Kabanga oye!
Oye!
Ndugu zangu, kwa jina naitwa Issa Hussein Sama, nipo Ngara hapo, ni mfanyabiashara lakini pia ni kiongozi wa kisiasa kwa muda mrefu. Ndugu zangu wana Kabanga, kwanza kabisa kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha siku ya leo katika hafla hii ambayo imeasisiwa na wanakabanga, wananchi wa Kabanga, wafanyabiashara wa Kabanga na viongozi wa Kabanga. Kwa kamati ya hafla hii niipongeze sana sana, kwa sababu kwa msemo wa sasa hivi niseme kuwa wameupiga mwingi. Nasema hivyo kwa sababu gani? Hafla hii kwa Ngara inatufundisha mambo mengi sana, hasa hasa kwa tukio letu leo hii la mzee wetu Oscar. Ni mara chache sana kusikia raia wanamuaga askari. Ni mara chache sana kusikia raia wanamuaga hakimu. Lakini raia wamezoea kutengeneza urafiki na wanasiasa kuliko watendaji, hasa hasa wanaosimamia sheria kama mahakimu na askari. Lakini Kabanga, kamati na wananchi mmeupiga mwingi, nafikiria kuwa mmetufundisha wengi. Lakini kwa Oscar ni tofauti kidogo. Oscar amefanya kazi zake kwa miguu miwili. Ametumia nafasi yake kwa kuwa karibu na wananchi, lakini pia ametumia nafasi yake kwa kuitendea haki kazi yake. Oscar amezaliwa mwaka 1967. Kwangu mimi ninamzidi miaka 6. Oscar namfahamu. Oscar nimemlea. Oscar amefika Ngara, ameanzia kazi Ngara. Amefika mwaka 1991. Wakati huo mimi bado kijana kabisa, ndio naanza biashara tena transport ya mabasi. Oscar amekuwa bega na kwa bega na mimi, lakini pia Oscar amekuwa mtu wa karibu na mimi. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kuona nimefika hapa kuweza kusherehekea hii sherehe ambayo mmeiasisi nyinyi wananchi wa Kabanga. Wananchi wa Kabanga, niwaambie, Oscar ni mtu tofauti. Oscar ni kijana niliyemfahamu wakati wa ujana wake na uzee wake. Nimefanya naye mambo mengi binafsi, amenisaidia mambo mengi, namfahamu. Oscar alikuwa ana ubinadamu ambao unatakiwa. Ndugu zangu, wapo watu wengi sana wanafikiria kuwa askari ni adui. Askari si adui. Askari anafanya kazi kama kazi nyingine. Na hii ya kusema ni adui tumerithishwa. Kuna askari wa zamani sana sana Mtoto akizaliwa kwambia na kuitia askari analia hapo hapo. Na wengine ni baba zetu. Kuna Julia hapo Sendama, baba yake alikuwa askari, wale waliokuwa wanakunja sharubu hivi. Yeye ni shahidi. Ukimwambia kuwa unapelekwa kwa msirikali, alikuwa anaitwa msirikali, mimi nilikuwa nalia kwa sababu nilikuwa namfahamu. Kwa anavaa kabutura na anakunja sharubu. Hao ndio wamewafanya askari waonekane kuwa ni wabaya, lakini askari ni raia kama sisi. Oscar amefanya kazi vituo viwili tu. Vituo vingine alikuwa akienda kufanya kazi za operation tu. Amefanya Ngara na amehamia Kabanga mwaka 2011. Kwa hiyo unaona umri wake wote na kazi zake zote amezifanyia Ngara. Kwa hiyo kwa kweli Kabanga mmeupiga mwingi kuweza kumwaga Oscar. Nawapongeza sana sana sana. Lakini pia nitoe shukrani kwa uongozi OCD, DTO kwa kuweza kuniita mimi kuwa mgeni rasmi. Habari hii nimeipata leo karibu kwenye saa 6 hivi. Nilipigiwa simu akasema, bwana Mzee Sama, tunakuomba uende kuwa mgeni rasmi, OCD amekutiwa kuwa kwenda mgeni rasmi. Nikasema wapi? Kabanga. Tunamwaga nani? Oscar. Nilimwambia DTO nikasema kwa kweli umepatia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenijalia kushiriki kukuaga Oscar. Ndugu zangu, tuliokuwa tunakata keki hapa, Oscar na kitu ambacho ni tofauti. Na kwa Ngara wapo watu hao walikuwepo hapa. Mmoja amesha staafu na yeye kazi yake, lakini na mwingine tunamwaga hapa. Alikuwepo afisa usalama mmoja anaitwa Mutashi. Mutashi mkikutana, ukitaka kumpa mkono wako uhakikishe kuwa siku hiyo uko mzima, kwa sababu akikushika utafikiria umeshikwa na supana ya wanasema price. Huyu Oscar nitaka nimuulize shemeji pale, huwa anabeba vyuma usiku? Lakini leo hii nikagundua kitu kimoja. Baada ya kukata keki, kushikana na mke wake, huwa analegeza mikono. Lakini akija kwako anaibana. Mutashi ilikuwa hivyo hivyo. Mutashi afisa usalama alikuwa DSO hapa, mkono ukipelekea mkono wako akiushika, utajuta. Oscar akikusalimia na anapenda kusalimia hivi, unatamani uchomoe mkono. Kwa hiyo Oscar umezeeka vizuri na ni mtu ambaye unakuita mzee bila mvi. Sio Sama mzee na mvi zake, lakini leo wewe umezeeka bila mvi. Ni mtu tofauti kabisa kabisa. Hongera sana. Ndugu zangu, mimi siwachoshe sana, isipokuwa ni mwanasiasa mimi. Mimi ni mwanasiasa. Niliyotaka kuja huku, nilimpigia simu diwani wa hapa Mheshimiwa Hafidh, nikamwambia kuwa nakwenda kwenye jimbo lako, upo? Akasema kwa kweli sipo. Akaniuliza unakwenda kufanya nini? Nikamwambia bwana, nimeitwa kuwa mgeni rasmi pale kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu Oscar. Basi naye akapata jambo lake la kunituma, kaniambia hivi, nifikishie ujumbe kwake na nifikishie ujumbe kwa wananchi waliopo pale. Kwa kweli ningetamani kuwepo, lakini nipo safari. Nikamwambia sasa niendeleze na ujumbe gani? Akasema mheshimiwa, wewe ukisema mimi sina la kusema. Nikasema bwana, Mimi na wewe tungetamani Oscar atafute kiwanja hapa, kwa kuwa maisha yake yote amemalizia Ngara, basi sisi tutoe fedha kukinunua kiwanja na ajenge hapa na aendelee kuishi hapa. Kwa hiyo ujumbe nimeufikisha. Kwa hiyo Oscar, tungependa utafute kiwanja hapa, kwa sababu huko unakokwenda hawakufahamu zaidi kuliko sisi. Lakini mheshimiwa ndugu yangu mtendaji, nafikiria na yeye ataungana na hili katika ombi letu la kutafutia kiwanja Kabanga au Ngara ili uendelee kuishi hapa. Tukaendelea na mheshimiwa diwani, tukasema tunafanya nini? Tukasema akipata kiwanja basi ana wajukuu, mimi na wewe na yeye, yani diwani na mimi mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa halmashauri kuu ya mkoa, basi tunamwambia kuwa atafute ng'ombe mtama wa jike mzuri, tumchangie, tumpe Oscar ili ng'ombe huo amtunze na aweze kukamua maziwa kwa ajili ya wajukuu zake. Kwa hiyo hiyo ni ahadi, na ahadi nyingine ni hiyo ya kiwanja, ataamua mwenyewe, atatunongoneza. Lakini ya ng'ombe hiyo ni ahadi yangu mimi na diwani tumetoa kwa ajili yako. Wakati wowote ule tafuta mahali alipo, tuambie ni kiasi gani, tutamchangia nusu kwa nusu, tutakukabidhi ili uweze kwenda kufuga. Ndugu zangu, baada ya kuwasema haya, mimi sina mengi ya kuendelea kuongea kwa hafla hii. Hafla hii imenifundisha mambo mengi sana, nimejifunza mambo mengi sana, lakini imenikutanisha na ndugu yangu Oscar. Namfahamu sana, tumekuwa naye, tumefanya mambo mengi sana. Waheshimiwa viongozi, watendaji, migration officer, mkuu wa kituo, kwa kweli tunawapongeza sana kwa kuwa karibu na jamii, kwa sababu haya yote mnayoyafanya ni kuwa karibu na jamii. Napenda zaidi muendelee kuwa karibu na jamii. Jamii ukiwa nayo karibu, basi na mambo yako hayawezi kuharibika. Baada ya kuwasema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana, nawatakia kila la heri katika sherehe zinazoendelea. Asante sana.